Kile kilio cha Watanzania wengi hatimaye kimesikika. Tarehe 19 Julai mwaka 2021, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliwaelekeza waheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba na Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile kupitia upya tozo za miamala ya simu baada ya kusikia kilio cha wananchi kuhusu tozo hizo. Katika kutekeleza maelekezo hayo, leo tarehe 31 ya Agosti 2021, Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ametia saini marekebisho ya kanuni za tozo za miamala ya kielektroniki za kutuma na kutoa fedha za mwaka 2021 na kupunguza viwango vya tozo za miamala hiyo kwa asilimia 30. Aidha, serikali imefanya majadiliano na watoa huduma za simu ambao nao wameridhia kupunguza viwango vya tozo wanazotoza katika miamala ya kutuma na kutoa fedha kati ya mtandao na mtandao mwingine kwa asilimia 10. Viwango vilivyopunguzwa vitatangazwa rasmi kwa tangazo la serikali kesho tarehe 1 Septemba mwaka huu. Serikali inaamini kuwa uamuzi huo utatoa nafuu kwa wananchi na kuiwezesha serikali kupata fedha za kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kama ilivyokusudiwa wakati wa tozo hizo ziliporidhiwa na kupitishwa na Bunge la Bajeti la mwaka 2021-2022. Na imani ya serikali kwamba wananchi wataunga mkono uamuzi huo, kwani tozo hizo zimeanza kuleta manufaa makubwa kwa wananchi, ikiwemo kiasi cha shilingi bilioni 48.4 zilizokusanywa hivi karibuni ambazo zimeelekezwa katika kujenga vituo vya afya 150 na ukamilishaji wa vyumba vya madarasa 560 nchi nzima. Imetolewa na mkuu wa kitengo cha mawasiliano, Wizara ya Fedha na Mipango, na kusoma kwako nami Justa Julius. Endelea kuwa pamoja nasi Bona TV. Usisahau ku like, ku share, ku comment pamoja na kusubscribe.